Katika hali ya kawaida, ili muziki wetu uzidi kufika mbali zaidi, sapoti kati ya wasanii na wasanii ni kitu cha msingi sana na kimekuwa kikipiganiwa na kuliliwa kwa muda mrefu sana. Kila mtu, kila muda, kila mara, watu wengi wamekuwa wakitamani kuona wasanii wao wakishirikiana, na hiki ni kilio chetu muda mrefu sana. Tumeshuhudia kumekuwa na mabishano, mivutano, lakini pia kupishana kwa kauli au hata katika utendaji wa kazi mara kadhaa, lakini haimaanishi utofauti huo unakuwa ni wa kudumu. Recently tumeona kumekuwa na timu hizi zinakuwa zinainuka, zinaongezeka kila mara, kila muda anachagua mtu, kila mtu anachagua upande wake, lakini haijawahi kuondoa Utanzania kati yao, na ndiyo maana Harmonize amekuja na ombi ambalo sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye alilitarajia kutoka kwa wasanii wengine wa kizazi kipya. Of course, kauli ya Harmonize kwa wasanii ambao amewahi kushirikishwa nao ni issue ambayo imekuwa ni kubwa sana na imemake the headline leo hii. Na yote haya yanakuja kuelekea kilele cha Harmonize ama usiku wa Harmonize ambao wataufanya pale Next Door Arena ambayo iko ni Masaki by the way, na hii inakuwa ni sehemu ambayo yeye inakuwa ni ya kukutana mashabiki zake lakini wasanii wenzake, huku akituahidi wasanii zaidi ya 25 tunaweza tukawashuhudia katika jukwaa moja. Kikubwa zaidi ambacho amekizungumza Harmonize ama amewasihi Harmonize wasanii wenzake ni kumuunga mkono katika tamasha lake hilo. Alianza kwa kuweka ujumbe mrefu sana awali kwamba hawezi akamwalika kila mmoja, anajiona na watu wengi sana, isipokuwa njia pekee ambayo anaweza akafanya ni kununua tickets, lakini pia anaweza kanunua kupitia zile meza za watu mahususi, watu maalum na mambo kadha wa kadha. Ingawa kuna baadhi ya watu wametafsiri kwamba ujumbe wa Harmonize ni kama anawachimba biti wasanii ambao amewahi kushirikishwa nao. Kwa mfano, kuna mmoja alisema, "I'm about to start calling my friends, business partners, musicians, bongo movies, footballers and everybody who really love me. Tickets will be out tomorrow. I really wanna make money out of it." So akatagi pale, hii ikiwa inamaanisha kwamba ninakaribia kuanza kuwaita marafiki zangu, wafanyabiashara wenzangu ama watu tunaoshirikiana nao katika biashara, wanamuziki vile vile, lakini waigizaji wa kibongo, wachezaji wa mpira na kila mmoja ambaye ni kweli anampenda Harmonize. Kuanzia kesho tiketi za kuingia katika tamasha langu zitaanza kuwa tayari, zinaanza kutolewa na natamani kutengeneza pesa kupitia hilo. Hivyo Harmonize 2022 tende pamoja tarehe 25 mwezi Disemba. Hakuishia hapo, mara baada ya kuzungumza hilo akasema hivi: "Dear artist, ndugu wasanii, kama nishakupa hiti hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu tarehe 25 Disemba, hatutoongea tena. Hii ndiyo itanionyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu nao ninaousikiaga. So let's see some love oya. Let's go Harmonize 2022 tickets out tomorrow. Area bird itakuwa ni shilingi 20,000, wakati normal, yani viingilio vya kawaida, itakuwa ni shilingi 50,000. VIP itakuwa ni 100,000, wakati meza, yani table for 5 people, meza ya watu watano itakuwa ni shilingi milioni 5, wakati pia VVIP table ambayo hizi ni very very important persons or important people itakuwa na watu 15, ambayo inauzwa milioni 10 na tayari hii imeshakuwa sold out. So akaweka alama, I mean namba ya kumpigia ama kuwasiliana nao kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo unatamani kuyafahamu. So hii imekuwa ni habari kubwa sana leo mjini Instagram, ukiachana na ule ujumbe mrefu kabisa ambao alioandika awali kwamba ni muda wa yeye kufanya vizuri ama kushirikiana vema kabisa na wasanii wenzie, lakini pia akiomba kumsupport katika siku yake. Tumeshuhudia ama tumeona wasanii wengi wakilalamika kutopeana support.
Kuto saidiana ama kusukumana katika mambo mbalimbali. Kwa shows ambazo zimekuwa zikiandaliwa ndani ya nchi, wasanii wengi wamekuwa ni wavivu wa kuandaa show zao binafsi, isipokuwa siku za hivi karibuni watu wengi wametambulisha kazi zao, ikiwemo albums, yes, EPs, watu wanazitambulisha kwa ukubwa sana, ni kwa namna gani muziki wetu unakuwa na watu wanapata hamasa zaidi. Kwa baadhi tu ya ngoma ama nyimbo ambazo Harmonize amewashirikisha watu hivi karibuni, kuna ya Mwana FA inayoitwa Si Kwa Ubaya ama Sio Kwa Ubaya. Mpaka saizi ndani ya siku 9 ina watazamaji zaidi ya 618,000. Wakati kuna ya Kontawa inaitwa Champion, ni remix hii, lakini kuna ya Aslay inaitwa Follow Me ikiwa na wiki 2 sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 1.1. So ni ishara tosha kwamba kweli zimekuwa ni hit song, na wasanii wengine tofauti tofauti akiwemo Marioo alishawahi kufanya naye ama kushirikiana naye katika nyimbo ambayo imefanya vizuri kabisa inaitwa Naogopa, yes. Lakini nakuishia hapo, anasema kwa msanii hata kama utakuwa na show nje ya Dar es Salaam hiyo tarehe 25 Disemba, basi nunua tickets au meza, wape watu. Stop lying, acha kudanganya kwamba oh, namkubali Harmonize ama sikuwepo, nilitoka nilikuwa na show. So alichokisisitiza yeye ni kwamba hata kama hautokuwa eneo la tukio kipindi hicho ama hautakuwa Dar es Salaam kipindi hicho, muda ukifika, wewe jitahidi tu nunua meza ama ticket, wape watu waje wafurahie mziki mzuri. Ninaonyesha ni kwa namna gani mwamba kuna jambo amelidhamilia, japo kidogo ya hatutoongea, naamini kuna kama kautani amekaweka ndani yake, aweze akawa serious asizungumze na wasanii wenzie ama asishirikiane na ndugu jamaa na marafiki zake ambao wamekuwa naye kwenye game muda mrefu, kisa tu mtu hajashuhudia ama hajashiriki katika tamasha ama onesho lake. Ni kitu ambacho kiuhalisia, kiukweli kabisa naamini kuwezekana ni vigumu kidogo, na nadhani kutani ameweka hapo, lakini kubwa zaidi alilosisitiza ni kurejesha ule umoja. Sasa watu wanasema kama ni watu ambao wamewahi kuwashirikisha na wakatengeneza hit song kali, kuna Diamond Platnumz ulifanya naye ngoma, kuna Rayvanny ulifanya naye ngoma, tunatamani kuwaona pia kwenye siku hiyo ya usiku wa show yako. So ni kitu ambacho watu wengi wamefurahishwa, lakini kila mmoja amekuwa na maoni yake, huku wengine wamesema inaonyesha mwamba ameona tickets ni ngumu, haziuziki, viingilio ni vikubwa, kwa anaanza kulazimisha watu kujitokeza, na anachimba biti mkwala, I mean anachimba kwa mradhi, anachimba watu mkwala, anawatishia ili mradi waende kwenye show hiyo. Tukiwataja watu kama Mabantu, yani nikisema kwa haraka haraka kwa collaboration za mwaka 2022 pekee, Mwamba anaweza kawa na collaboration nyingi kabisa Harmonize. Na je, anatoza kiasi gani cha gharama katika hizo collaboration? Soon nakuletea moja ya video ambayo amedeclare ama ameweka wazi kwamba yeye kama yeye huwa hafanyi kuwatoza gharama yoyote wasanii. Na tunafahamu hivi karibuni alitajataja namba milioni 100, milioni 500 na mambo kadha wa kadha. Kumbe target kubwa basi kwa mujibu wa maelezo yake ama na kile alichokiweka leo wazi, huenda ilikuwa ni kwa ajili ya wasanii wa nje. Maoni yako ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji. Unazungumziaje kauli ya Harmonize kuwataka wasanii ambao amewatengenezea hit song ama ameshirikiana nao kwenda kumsupport katika show yake? Je, ni lazima waende au inabidi awaache wao wamsupport kwa moyo wao ili apime ule upendo wao halisi? Hii ni Hatua TV, sahau kusubscribe na kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele. Pia follow Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.